Hazikai tajiri, kila nikipata pesa hazikai. Yaani leo naweza nikana 500,000, kesho sina 100. Watu wanaongea hivyo, meseji kila siku ananitumia, tajiri, tajiri, mimi natamani kumiliki gari lakini pesa mimi hazikai, napata kidogo kidogo lakini hazikai. Nataka nikwambie kitu kimoja, hilo tatizo limetukumba watu wengi, hasa sisi ambao tumetokea kwenye familia za kimaskini. Nataka nikwambie kitu kimoja, wewe pesa hazikai. Mimi nishakupataga milioni 11 nikaitumia ni siku 2 tu, nikabakiwa na milioni 2. Sasa unajua ni nini ambacho kinachofanya hivyo? Nataka leo nikupeni elimu. Maana nataka nikupe elimu kijana, sawa? Mungu anaenda kukubali. Nataka nikwambie kitu kimoja. Natoka kwenye mazoezi hapa, nirudi nyumbani. Nataka nikwambie kitu kimoja leo, sawa? Kwenye kufanikiwa, kwenye kutimiza ndoto, kwenye kuwa tajiri, sawa? Usiendeshwe na hisia. Maisha mafanikio yako aina mbili. Aidha nidhamu uchague ufanikiwe, au uchague hisia zikuendeshe. Nikisema hisia ni kwamba ukipata pesa sasa hivi ndo miemko ya mademu inakuja, miemko ya kununua chakula kizuri kinakuja, hata kitu ulikuwa huna mpangilio nacho unaenda kutumia tajiri. Hiyo ndo mojawapo ya sisi kwa maskini. Yaani unakuta hatuna nidhamu na malengo ya pesa zetu. Nikisema hivyo si unanielewa tajiri, au nitafute lugha nyingine? Yaani pesa ni kama shetani. Sawa? Pesa haitaki miemko, haitaki hisia. Sisi vijana lazima tuwe na malengo. Ndio maana swali la msingi kama kijana unatakiwa ujiulize, unavyoishi, unaishi tu dunia inaenda, unasubiri kesho, au unaishi kwa malengo? Kwa unaishi kwa malengo, lazima kila siku uandike una malengo gani hapo baadaye. Unanielewa tajiri? Narudia tena, maskini ya Mungu, imradi ufanikiwe lazima uwe na malengo. Kwa hiyo ukipata pesa usitumie kitu kingine zaidi ya malengo yako. Unanielewa? Yaani ukipata pesa, narudia tena kwa mara ya mwisho, imradi ufanikiwe, ukipata pesa ni lazima utumie kwenye malengo yako ambayo wewe uliyapanga. Kwa hiyo kama kijana usiishi bila kuwa na malengo yoyote. Wewe unaishi tu, unaisha, yaani huna future yoyote. Unapata leo 500,000, Mungu amekubali kila 500,000 ghafla, huna matumizi na hisia na kuendesha. Unasema sasa hapa nimepata 500,000, subiria nikawanyoshe, subiria nikananiu. Unaenda baa, unakutana na mtu anaagiza bucket, ona 500,000 yako na unaagiza kibango, hujui yule mtu mifumo yake ya pesa imekaaje. Kwa hiyo hisia zisikuendeshe kwenye matumizi ya pesa. Hata kama leo umepata hela ghafla, hisia. Mimi mwenyewe nilikuwa na hisia, nikapata milioni 11, nikasema yes, hapa sasa ndo wakati wangu. Miaka hiyo baada ya hapo niliishi maisha ya shida, niliteseka tajiri, akili nika ndo mtu wa kwanza kujifunza, na Mungu akanisaidia mpaka hapa nimefika. Kwa hiyo kwenye mafanikio kuna vitu viwili tajiri: nidhamu ukichagua na mpangilio wako unafanikiwa. Ukichagua tajiri hisia zikuendeshe kwenye mafanikio yako, huwezi. Ndio maana sisi wataalamu hapa, bingwa magari uzi, nikasema tajiri, mradi uweze kumiliki gari lazima nikuwekee mfumo wa kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo kama kwenye issue yako ulikuwa na malengo ya wewe uweze kumiliki gari na hela huna kupata kwa pamoja, unaweza ukaja ofisini ukawekeza taratibu. Leo umepata 1,000 unaweka, 2,000 unaweka. Kuna watu wanatumia hadi miaka 2 wanamiliki gari. Hayo ndo malengo, lakini pointi ya msingi ni kwamba ukitaka kufanikiwa tajiri, ukitaka kufanikiwa usiendeshwe na hisia. Hisia tafsiri yake ni kwamba ukipata kitu unakuwa na miemko, yani muda huo huo kitu hujajikipanga unataka kukifanya. Kuanzia leo tajiri, pangilia mipango yako vizuri tajiri. Ukishapanga mipango yako vizuri, ukipata pesa unaona mimi hiki kitu cha kufanya. Hisia zisikuendeshe tajiri, hisia zisikuendeshe. Yaani wewe ukipata hela unakuwa na miemko, unakuwa tena wewe usikii chochote, wewe tena ujali. Hiyo haiko sawa tajiri. Mimi natakia asubuhi njema, ninapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana matajiri.